Yaa Salaam TV.
Tofautiana kufahamu, lakini hayupo ambaye anatakiwa tumfanyie muqata. Nitafika hapa, nitafika hapa. Man ijtahada fa asaba falahu ajran, ay ajru lijtihadi wa ajru lisaba. Riwaya nyingine imekuja man ijtahada fi hukmin ala ikhtilafi riwayat. Maalesh, khalana tunachokizingatia ile nasi yenyewe. Wa man ijtahada fa akhtaa falahu ajrun. Walichokifanya wataalamu wa sheria ni kumueleza mujitahidi ni nani kwenye usuli, ili manijitahada isije ikadhaniwa kwamba yule anawahi kufika madrasa, yule ambaye ategi madrasa ndio mujitahidi. Kuna mtu anaitwa mujtahid, wa huwa rasikhu fi ulumi sharia kamilul ala. Mujtahid ni mtu mbobezi katika masomo ya sheria, ni msomi mbobezi katika masomo ya sheria, ambaye huyu mujtahid ana A na B. Mujtahid ni mtu mbobezi katika masomo ya sheria, lakini pia anatakiwa aweje? Kamilul ala, awe anatosha katika nyenzo za kupitia nusus. Akiwa anakwenda katika Qur'ani anaijua vizuri usulu tafsir, anajua lugha kwa maana yenyewe, anajua nahau, anajua sarfu, anajua balagha na anasiri za balagha anazijua. Sasa akikoma hapa anakuwa ni mujtahidun fanniyun, anazidi cheo akiwa ni mustawibul madhahib. Huyu anaruhusiwa kuwa pia kadhi, yani ni mujtahid katika masomo ya sheria kamilul ala, lakini ni mustawibul madhahib, pia anajua madhehebu mengine. Huyu ndo anaruhusiwa pia kuwa kadhi, lakini bado ni mujtahid. Hapa ameongezeka vitu. Kwa mfano, anaijua fiqhu ya madhhabi ya Imamu Shafi. Tukifika katika kutayamam, atatwambia tutatayamam mikononi kama tunavyotawadha mpaka katika mirfaqain. Lakini akitoka vipi katika madhhabu ya Hanabila na Malikia, anasema naam, wao katika kutayamam mikononi mwisho katika kuu, kwa sababu ya ikhtilafu ya ulama ya neno yadun. Atakuchambulia hapa, ataeleza vikorokoro vilivyojazana hapa. Mfano, aliyeacha mkewe talaka rejea, jimai, kutano la kindoa halitoshi kuwa rejea hata kama alifanya kutano hilo mara 900,000. Katika madhhabu ya Imamu Shafi'i jimai haitoshi kuwa rejea. Katika madhhabu ya Abu Hanifa wao wakasema inatosha jimai kuwa rejea, kwa mujarradi wa jimai tu ni rejea, madhhabu ya Abi Hanifa. Imamu Malik, Imamu Ahmad bin Hanbal wakasema jimai inatosha kuwa rejea endapo kama alinuia kwenye jimai hiyo nia yake ni rejea. Kama hakuna nia haitoshi kuwa rejea. Katika madhhabu ya Shafi wakakariri kwamba rejea inakaa nafasi ya ndoa, na ndoa ni kauli, hakuna kingine. Kwa hiyo kama hakuna kauli ajimai anuie mara 900,000 haitoshi kuwa rejea. Huu ni mfano ujue unapototora unakwenda hayo ni madhahabu gani, unakalidi madhhabu amla. Na hiyo nayo ni shida ya maisha ya leo, kwa sababu inafika wakati anasoma mtu kitabu cha fiqh wala ajui hii ni fiqh gani, anasoma madhahabu gani. Hatusemi kuwa haramu na mada siyo madhehebu, Ingekuwa mada madhehebu tungekaa sana kipande hiki. Na haya ndiyo matatizo. Alisema mmoja katika wanawachuoni akitajwa kuwa ni Abdul Qadir Auda, alisema wa inna min afati dunya katharata alqurai wa qillata alfuqaha, na kwa hakika miongoni mwa majanga mazito yanayoitafuna dunia leo, wasomaji wako wengi wa kuijua rasti na bayati, girka na ajemi, hao wako wengi. Atakwambia bayati asli, bayati makamu, anajua. Lakini tatizo wa qillata alfuqaha, wajuzi wa sheria wachache. Juzi juzi mbichi, juzi juzi mbichi, kwa maana Jumamosi nilipigiwa simu, mfano tu, na sisemi na kuachieni huko huko, kwa sababu hapa ni mambaul ilmi, mambatul ilmi wa mambaul ilmi. Muone uko mitaani hizo fyatwa na futuha zinavotoka, sio fatwa, ni fyatwa na futuha. Wazazi wawili walikuwa Wakristu, wakapata watoto waliobahatika kupata, wazazi wakafa. Katika watoto wa wazazi wale wawili wakasilimu, mwanamume na mwanamke, wakasilimu hao wawili. Ikasadifu kwa fadhila za Allah yule binti apate mume. Nani walii wake? Wamezaliwa na wazazi wa Kristu na wao wenyewe wakabatizwa wakawa Wakristu. Baada ya muda huko hawa wakasilimu. Nani walii? Ingekuwa skuli tungesema homework, lakini fyatwa zilitoka. Linaltafit ila salafi wal khalaf. Jamani, tugeukeni kule gogoro. Mfano hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwamba Mayahudi walimegeka megeka mapote 73, Nasara wamemegeka mapote 72. Kisha kwa hakika umma wangu utamegeka katika mapote 71. Hadithi ya Bwana Mtume, eh? Ikesha Mtume akafunga maneno akasema mapote yote hayo 71 yatakwenda motoni. Alafu akafanya takhsisu amin, istithna mutasil, isipokuwa moja, hilo alitakwenda motoni. Masahaba wakatamani kujua ni lipi hilo ambalo halitakwenda motoni. Mahalu shahid, gogoro linaanzia hapa. Ma ana alaihi wa ashabi. Patamu kweli kweli hapa. Ma ana alaihi wa ashabi. Kuna watu wanasema hamuwezi mukaenda peponi, nyinyi mnasoma itima. Mtume hakusoma itima. Pote linalokwenda lile ambalo mtume ndio alikuwepo, ambalo hakutosoma itima, ndio maana yake hiyo. Nyie mnasoma maulidi hamwendi. Maana alai, kweli tunajua katika nahau, shemegi yangu anajua alhurufu tatanawabu kama tatanawabu dhurufu, katika nahau kwamba herufi huwa zinawakilishana kama ambavyo dharfu nazo huwakilishana. Ukaiona mahala fi ikawa ina maana ya bau sababia. Kutiba alaikumul qisasu fil qatla. Katla ni jamu ya katili. Kwa hiyo fi iliyokaa hapa ni sababia, fi imemwakilisha bau na yenyewe ikaitwa sababia. Mumelazimishwa ninyi kufanya kisasi fil qatla, na ile al ni alil awidha bihafi almudhaf ilayhi wal aslu biqatlakum, Kwa sababu ya ndugu zenu waliouawa, sio katika kuuana. Herufi zinawakilishana. Mtanielewa kwa sababu hapa si ndio penyewe? Hapa ndio penyewe. Unaongea kinachoeleweka, kalimi nasa ala qadri uqulihim. Hapa ndipo hata ukimuona mdogo dogo kimchokoza utatafuta kona. La yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kiswahili kizuri tafsiri yake nini? Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Ndio tafsiri nyepesi kwa Wazaramo. Watu wamesomesha shekhe, wao usiwaone wanatinga dufu tu. Maana kuna watu wanatutukana kwa sababu ya madufu. Aya, wewe usiyepiga dufu unajua nini? Niliwaambia katika jumla ya siri tulioipata sisi watu wa tarika, tunavijua wanavyovijua, lakini wao hawavijui tunavyovijua. Yani kwenye tarika kuna vitu huvipati kwingine, sharti uwe kwenye tarika. Lakini kila kinachosomwa huko na sie tunasoma, bali inawezekana wanavyosoma wao sie tunasoma zaidi. Wanasoma usuli huku tena, si ndio nyumbani kwake, usuli zote tatu. Maaleshi, tusijitambe huko, turudi hapa. Maana alaihi wa ashabi. Kwani Mtume kasema maana fihi, na kama maana fihi kwa maana gani? Na hiyo ala ilipokuja imekuja kuashiria nini? Kwa mujibu wa siyaki ya maneno, watu wa usuli wanasema hivi, inna dilalata siyaqi ala maana. Hakuwahi we haumo, pamoja unajinasibisha we ndio mwenyewe, we haumo. Mtume alikuwa nao hawa kina Abdullah ibn Ubay ibn Saluli, wanafiki tim tim, lakini mtume hakupata kumtia kwenye ukafiri. Wewe unatia wenzio kwenye ukafiri, na leo pameibuka jambo, sijui shemeji yangu anajua, linaitwa muqataa, yani usalimiwe wewe haumo. Swali hata ikiwa swala ngapi, wewe haumo, wanakufanyia muqataa. Hivi watu wangapi walifanya makosa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume hakuwafanyia muqataa? Kuna dhima na balaa kama unafiki. Mbona Mtume hakuwafanyia muqataa? Linaltafit ila salafi wal khalaf. Hebu kidogo twendeni katika aya 13 surati Shura, alafu tarudi tena hapa. Aya nambari 13 surati Shura. Allah anasema sharaa lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuha walladhi awhayna ilaik wama wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa le an aqimu dina wala tatafarraqu fihi. Tazama vocabulary zilivyokaa hizo. Kiabura ala almushrikina ma tad'uuhum ilayhi Allahu yajtabi ilayhi man yasha wa yahdi ilayhi man yunib. Ishi kwenye aina ya lugha zilizotumika, muda hautoshi. Kwanza, muda hautoshi. Kwanza, alipozungumzia sheria kwa mitume wengine, Mungu alitumia lugha ya tausia. Alipozungumzia sheria kwa Mtume Muhammad alitumia lugha ya iha. Hapo napo kwenye tafsiri unatakiwa ujue, sharaa lakum minad-dini ma wasaina bihi Nuha. Sharaa lakum minad-dini ma wassa bihi Nuha, wassa tausia. Lakini akahama kuja kwa mtume akasema wama auhaina, iha. Angalia lugha zilivyobadilika. Alipotoka kwa Mtume Muhammad karudi kwa mitume wengine akalirudisha neno lile lile, wama wasaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa. Lakini pili, ukitazama wametajwa ndani ya aya hii mitume mitano ulul azmi. Muda umeisha, adhuhuri hiyo. Nawaambiaga mara nyingi, mi gari yangu ni gari ya Kichina, Liaz ama Kwang'aa, yani kadiri inavyotembea ndo inapata moto.
Maalesh, haya bina ila almadda. Sharaa lakum, amehukumu kwenu ninyi Waislamu. Sharaa lakum, ameweka kuwa ni sheria kwenu, ni sheria kwenu. Mina din bayanan, sheria yenyewe si mpya, yatokana na dini hii. Mina din alilhadhira, dini hii ipi hiyo? Mafuulu ma wassa bihi Nuha, ile ile ambayo alimuhusia kwayo Nuhu, akabadili wama auhaina ilaika, na ndiyo ile ile ambayo tulikufundisha wewe, tulikufunulia wewe Muhammad. Wa ubira bidhamiri huna ta'dhiman lahu wa tashrifan lah. Hakutajwa kwa jina, wengine wote wametajwa kwa majina, yeye mtume katajwa kwa dhamiri. Wama auhaina, akusema ila Muhammadin, wama auhaina ilaika, kuonesha daraja yake. Akarudi tena wama wasaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa, na ndiyo sheria ile ile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliwahusia Ibrahimu, Musa na Isa. Sasa sikiliza, somo letu liko hapa. Ipi hiyo? An aqimu dina. Hili ndio somo lenyewe. An aqimu dina, ya kwamba isimikeni dini kila mahala, isimamisheni dini kila mahala, lakini wala tatafarraqu fi, akusema wala takhtalifu fihi. Hili ndio somo letu, linaltafiti ila salafi wal khalaf. Wala tatafarraqu fihi, akusema wala takhtalifu fihi. Kilichokatazwa ni al-iftiraq na sio al-ikhtilaf, na wala musimegeke megeke fihi, Allah utakavyoifanya, kwa sababu yenyewe imekuja ni shibu jumla fi mahali nasbi ala alhal, kwa sababu imekuja baada ya maarifa. Waljumalu ba'da an-nakirati sifatun wa ba'da al-ma'arifi ahwalun. Wala tatafarraqu fihi, na wala musiishi mapote mapote, hali ya kuwa tayari mumo ndani ya dini. Ukiwa ndani ya dini hatutakiwi kuishi mapote, kutofautiana kufahamu jambo lipo, kwa sababu ittafaqna ala alla nattafiqa, tumekubaliana tusikubaliane. Na ndiyo maana niliwahi kusema mahala pamoja katika sheria wakataja kuna ikhtilafu mbili. Tunaposema ni ikhtilafu, ikhtilafu gani? Kuna ikhtilafu almadhahib na kuna ikhtilafu alashabi fi hikayati almadhhabi. Linaltafit ila salafi wal khalaf. Gogoro linawezekana likawa gogoro la kimadhehebu, na linaweza likawa gogoro ni gogoro la wataalamu wa madhehebu fulani, wao wenyewe wakatofautiana katika kuieleza kauli nas ni ipi. Na uko kwenye nas, kwenye sheria nako neno nas lina maana zaidi ya tatu kisheria. Nas inawezekana ikawa nasi kwa maana ya Qur'ani tu, na inawezekana ikawa nas ikawa ni dalilu ni yurshiduka ila alhukm, na inaweza ikawa nas ikawa kaulu sahibi almadhhabi katika sheria. Hivi vikorokoro vinavyoibuka mitaani, unapata picha tumeamua kutojikita katika sheria kisawasawa, tuna bipu. Ndio ile wa minan nasi man ya'budu llaha ala harfin, kuna watu wanamwabudu Mwenyezi Mungu kwa kugusagusa nchani nchani, ala harfin. Allah anasema mkishakuwa ndani ya dini, Mwaweza mukatofautiana katika kufahamu, lakini musimegeke megeke. Wala takunu kalladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an. Huu ndio Uislamu. Yule asiyekubali maulidi anahitajika tumuelimishe birifqin wa shafaqa, aelewe maulidi ni nini. Asiyekubali khitma tukae naye aelimishwe taratibu, aelewe khitma ni nini. Leo wapo watu wanajinasibisha wao ni Ansaru Sunna, na mara nyingi watu tunasema mtu akijinasibisha ni Ansaru Sunna maana yake madhahabu yake ni Hambalia, lakini wenyewe wanakwambia hatuna madhehebu. Inabidi wasamehewe, hawajui wafanyalo. Yeye ni salaf. Katika vitabu wanavyovikubali sana ni Mughni ya Ibn Qudama al-Hanbali. Hayo masala ya hitima katika Mughni hakuna. Huko huko mulipo, kama CCM mulipo tupo. Huko huko katika Mughni ya Ibn Qudama. Leo watu wanaibutua na kuisema vibaya tasawuf. Katika fatawa ya Ibn Taymiyyah mjuzu nzima kaeleza tasawuf. Kwani tumekwama wapi? Turudi kule. Huyu sikaelewa hivi, wewe umeelewa vile. Basi wewe mshawishi kielimu aelewe ulivyoelewa, na yeye akushawishi kielimu ili uelewe alivyoelewa. Tutafika. Hivi kweli ukiongea naye taratibu, kama akili anazo nzuri, kuna itatokea kweli ugomvi wa kupigana? Mungu kabisa, Mungu nemjua mimi atawapeleka watu motoni. Kwa nini walikaa pamoja wakasema sallallahu alaihi motoni nyote? Yani Mungu anampeleka mtu motoni kwa neno hilo kabisa. Huyu anahitaji aelekezwe huyu, Allahumma salli wa sallim alayhi, motoni, akupelekeni motoni kwa neno hilo. Ya subhana ma ana alaihi wa ashabi. Nyinyi wanafunzi wenzangu, mimi sipo kwa mashehe huko, nipo na wanafunzi wenzangu kule, kila mtu na level yake. Si tumesomeshwa katika sira, masahaba wanatoka katika vita, Rasulullah anawaambia la yusallianna ahadukum al-asra illa fi Bani Quraidha, asiswali yoyote miongoni mwenu swala ya alasiri isipokuwa akaswalie kwa Bani Quraidha. Aliyekuwa anawaambia maneno haya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nani? Maswahaba, si ndio? Wale masahaba wote waliswalia kwa Bani Quraidha, waligongana. Wengine ulipoingia muda wakasema nyinyi hamkumuelewa Mtume, Mtume alikuwa maneno yale anakusudia msisitizo, asirudi nyuma mtu, sote twende katika vita. Kwa hiyo lakini alasiri imekuja, bado asili iko pale pale, kuswali mwanzoni mwa muda wakaswali. Wengine akasema tumkhalifu Mtume, hata ikiingia isha alasiri tunaenda kuswali huko huko. Waliporudi Madina wakamsimulia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fasawaba aljamia walam yuanif ahadan minhuma, Mtume aliwapa tano wote, mmepatia. Hakumkemea yoyote kati ya mapote mawili. Walielewana maswahaba, kila mmoja alifanya lake, na hii ndiyo dini inavyotaka. Kanuni la yunkaru almukhtalafu fihi wa innama yunkaru almujma'u alayhi. Kanuni katika sheria, halikataliwi, halipingwi lile ambalo ulama wametofautiana ndani yake, hilo halikataliwi.
Wa innama yunkaru lmujmau alaihi, linalokataliwa ni lile ambalo wote wamekubaliana hili silo. Wanawachuoni wote wamekubaliana zinaa sio eh? Wanawachuoni wote wamekubaliana kunywa pombe sio eh? Lakini kwenye maulidi na hitma, hata kwenye kufunga Ramadhani, huyu katangulia, huyu kachelewa, ni amrun mukhtalafun fihi. Nahofia kwenda mbele katika sheria tuna ikhtilafu na ra'yun. Hilo jambo lingine, nikifika hapo tena ntalewa, nahofia ikhtilafu alhaqiqa wa ikhtilafu masnu, ambayo ni ra'yun. Watu wanahesabu kila kitu ni ikhtilafu. Sipo huko, sipo huko. Halipingwi, wanafunzi wenzangu, halipingwi lile ambalo wanawachuoni wametofautiana, hawa wamelikubali, hawa wamelikataa. Hilo kisheria halipingwi. Linapingwa lipi? Wa innama yunkaru almujma'u alayhi, si vingine. Linalopingwa ni lile ambalo wote wamekubaliana, hili hapana. Haya, maulidi ni katika masailu khilafia. Leo iwe sababu msomi aliyesoma sheria atoe macho kwa hili? Hakuna, hakuna, hapana. Angalia, hata gogoro la kutikisa kidole lipo katika madhahib na lipo pia katika madhhabu ya Kishafi, ikhtilafu. Japokuwa mimi mtazamo wangu sitikisi mimi, lakini kidole sitikisi, lakini lipo mpaka katika vitabu vya Shafi. Lahyun ashaddu ala shaitani min alhadid. Hadithi ipo katika Sunani ya Abi Daud. Hii kutikisa kidole kwa mkwaza na kumuumiza sana shetani kulikoni ungemuona live ungemtwanga na vyuma na nondo, asingeumia kama anavyoumia unapotikisa kidole. Sheikh Said Muhammad Baashin katika kitabu kinachoitwa Bushra al-Karim bisharhi masaili ta'lim, sharhi ya rubu al-ibada kwa wazee wa kwetu Rufiji, Muqaddimatul Hadramia, sharhi ya muqaddima. Sheikh Said Muhammad Baashin kwenye kitabu hicho Bushra al-Karimi bisharhi masaili ta'limi, alipokuja kueleza kwenye matni, anyanyue kidole chake pale anapofika kwenye illa Allah kwenye mukaddima, akasemaje? Bila taharikin, kule kwenye mukaddima, kwenye matni, lakini pasina kukifanyaje? Kukicheza, asikichezeshe. Huku kwenye sharhi akasema Sheikh Said Muhammad Baashin, kama thabata adamu tahariki thabata aidan tahariku, kisha akaweka kanuni ya sheria, wal muthbitu muqaddamun ala nafi. Kama ilivyothibiti hadithi ya kutotikisa, pia imethibiti hadithi nyingine inaruhusu kutikisa. Akaleta solution, zikikutana dalili mbili baina almuthbit walmunfi, tunafanyaje? Akaweka kanuni ya sheria, almuthbitu muqaddamun ala nafi, dalili inayothibitisha upewa kipaumbele dhidi ya ile inayokanusha. Jamani, naeleweka hivyo eh? Jamaa zangu wa Ansari wanaopenda kutikisa na baadhi ya masalafu, basi walinunua kitabu hiki baada ya kusikia tunasema kuna neno hili. Hawataki chochote kwenye kitabu, wamefata nini? Neno hili tu basi. Nitarudi, siwaache hewani, nitarudi. Lakini huwa tunawaambia kama hicho ndiyo kigezo, muna sababu gani ya kung'ang'ania kaburi lifunuliwe? Manake zimekuja hadithi mbili, Hadithi ya kufunika na hadithi ya kufunua, ikiwa almuthbitu muqaddamun ala nafi, inayothibitisha ipewe kipaumbele dhidi ya inayokanusha. Kwenye kaburi tunatakiwa tufanyeje? Tufunike. Mnang'ang'ania kwenye kutikisa kidole tu, na kwa kama Mayahudi atuminuna bibadhi alkitabi watakfuruna bibadhi. Khalan, achana na hilo. Lakini istiqra'ul ulama wanasema hadithi iliyokuwa katika Sunani Abi Daud ya kutikisa hadithun dhaifun, ipo kweli, lahyun ashaddu ala shaitani min alhadid, ipo kweli, lakini dhaif. Kwa hiyo kanuni hii hapa haifanyi kazi, kwa sababu moja nzima moja mbovu. Tunashika moja kwa moja ipi nzima ya kutotikisa. Tupo haye na wenzetu huko nyuma hawakuvutana. Tayib, wanafunzi wenzangu, wapo watu wanadai mitaani huko, uko mitaani huko, munasoma maulidi, mbona mtume hakufanya? Munasoma hitima, mbona mtume hakufanya? Linafridh. Hebu tukadirie hivyo, hatutaki kutafuta dalili alifanya hakufanya, twendeni hivyo hivyo mnavyotaka nyie. Hakufanya. Haya, aliyekwambia hiyo ni kanuni katika sheria ni nani? Nakupa mfano. Ingekuwa asichofanya mtume ni haramu Waislamu kufanya, hairuhusiwi, nenda katika vitabu hivi. Mimi mvivu kidogo wa kutwali, mimi nataja vitabu tu. Sahihu Bukhari, Sahihu Muslim, Sahihu Muslim, Sunani Abi Daud, Sunani Tirmidhi, Sunanu Nasai, Musnad ya Imamu Ahmad bin Hanbal. Kaiangalie hadithi hii inayomuhusu Abdullah ibn Umar na Abdullah ibn Mas'udi wali.
Yaa Salaam TV.